Kama itatokea tunaenda kwenye block tunakuta sisi tunajua jina la aliyoko pale ni Irene Kagumao, lakini tunakuta labda anayejenga ni Joseph, sisi tutanyang'anya hicho kibanda. Tutanyang'anya hicho kibanda. Sisi tunachotaka tukikuta ni Irene na mkataba wa Irene ndio tuwe nao na ndio mteja wetu. Swala la kubadilishana huko, kwa sababu watu wameshabadilishana. Tunatoa tu taarifa mapema kwamba ni biashara ambayo hatutaikubali mapema. Ndio maana leo tukasema watu waje wajaze mikataba, wakisha kujaza mikataba tuichukue, basi watu wakaendelee. Ndio lengo letu. Lakini tunataka wale tu ambao tuliwapa ndio wakafanya biashara, kwa sababu hii biashara ambayo imefanyika tena hapa katikati haiwezi kuwa nzuri hata siku moja. Na kama mtu unataka kibanda, tunaotoa vibanda ni sisi hapa, sio huko. Kule italeta shida tu. Na katika namna nzuri ya kujenga, nimesikia mawazo yenu mazuri sana kwamba hamwezi kila mtu anajenga kibanda chake, isipokuwa blocks mnajiorganize, mnateua fundi anajenga yote full. Ni mpango mzuri, ni mpango wenu mzuri, na sisi tungefurahi hivyo kuliko hapa mlango huyu anajenga, huyu anajenga, huyu anajenga, majengo yatatofautiana. Kwa hiyo kama mkijipanga pamoja block yenu kwamba sisi fundi wetu ni huyu, sisi maengineer wetu watakuwepo na sisi tutakuwepo. Kuna vibanda ambavyo lazima tutaandika tu bomoa, bomoa, bomoa kama hawajengi vile ambavyo BOQ inataka na standards zinazotaka. Kwa hiyo lengo letu twende pamoja, ndio lengo la leo kuwaita. Lakini yupo mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ambaye ana ya kusema kidogo, naomba tumsikilize.
Juzi tulizungumza na baadhi yenu, nafikiri hamkuwepo, tuliagana vizuri kwamba mnakwenda kuonyeshwa site. Jambo jema, lakini indicator moja mbaya, hujasaini mkataba huku umeisha chimba msingi. Ya, hujasaini mkataba umeisha anza kujenga. Sasa unajenga katika base ipi, ndugu zangu? Unajua katika serikali tuna vitu tunafanya sio vya kienyeji mno. Huko mitaani tumezoea kufanya na wananchi wenzetu, au kama ni fedha zako mfukoni unachukua mfuko huu unaweka huu, unanunua dagaa, unanunua nini, ni utaratibu. Lakini serikali ina taratibu. Zile taratibu ukizikiuka hata moja unavuruga. Kwa hiyo kitendo cha tulisema mwende mkaonyeshane, mfahamiane kwenye block, mweke mpango mtakavyopima na mtakavyoendesha ile block yenu. Sasa wengine mimi sijafika pale uwanjani, nimepata habari ni sawa na kuna referee amewaambia mna mbio za pamoja. Haya, anasema get on, get ready, hajapiga ngoma, wewe uko pale. Sasa ukishafika pale, ina maana hiyo haitakuwa fair game kwa sababu tayari umekiuka ule utaratibu. Kwa hiyo hiyo tumeona tuiseme, wala haituathiri kwamba tuichukulie hatua, si ndio? Lakini tunasema ni indicator mbaya. Ni vizuri kuvumilia ukapata utaratibu unaokubalika. Wote mnajua hapa tulipata migogoro mikubwa hapa ya vibanda hivi, na ndio maana tunakuwa strict kwenye hivi. Kuja kuwatoa wafanyabiashara, kurudisha vibanda halmashauri, tulifika kwenye mahakama, tulifika wapi, tukatumia njia za fujo, tukavurugana, gharama zikaenda. Binadamu huyu huyu mwenye nywele. Kwa hiyo na leo ndio maana unaona sisi tunajitahidi kusimama vizuri ili kesho na kesho kutwa watendaji hawa sisi tuliopo tusije tukaitwa na CAG, tukaitwa na TAKUKURU kwamba hapa mlifanya nini. Kumbe wewe kitendo chako unataka haraka kufanya, lakini kumbe kinaweza ikaleta madhara ikatufikisha hata TAKUKURU wote. Kwa hiyo mimi niombe hilo la kwanza kwamba yani kuzingatia taratibu katika uendeshaji wa mambo yote ni kitu muhimu sana, na kusikiliza maelekezo. Jambo la pili, kama alivyosema mkurugenzi, tungetaka mfanikiwe, na kama mmeweka huo mpango kwamba kama mnamaliza msingi basi wote mmalize msingi, kama unakwenda linta linta, hiyo itaondoa wale wanaotegea, tutawajua mapema. Na tunataka sasa, mimi mkurugenzi, leo ni contract signing ceremony, iko kwenye sheria na kwenye mwongozo. Hatutasaini kwa leo wote kama ulivyosema, lakini ningetaka sasa tusome block ya kwanza, who is appearing and who is not, si ndio?
Msome wote niwasikie, kwa sababu mimi na saini mkataba, sitaki kesho niko kijijini kwangu kule nakuja kuitwa kwenye halmashauri kwa mikataba niliyosaini, si ndio? Mtu aliomba amesaini. Sasa mkurugenzi, nimesikia lingine unasema kuna wengine wameshauziana humu katikati. Juzi tumetoa fursa kwa vibanda sokoni Mabatini pale kwamba tukawapa wajasiriamali wajenge wenyewe. Sasa ile mikataba imeshabadilika kwa watu kama saba wanauziana. Sasa vitu vya namna hiyo vinatupeleka pabaya. Kwa hiyo mimi niombe mkurugenzi, hebu muwasome. Bloku ya kwanza wanajulikana, kama wapo sisi tunao nani hayupo kwa leo. Kama ana uzuru ana sababu tusikie. Kama haonekani tutapata indicator to note huku. Nani hakuonekana mwanasheria note ni nani hakuonekana, na kama hakuna sababu ni indicator ya kwanza. Tutakapokwenda site sasa, mkurugenzi, tutaona maendeleo. Hawa waliounda block moja, huyu yumo bado anaapia ameshiriki au tangu siku ile hakuonekana, sasa aonekane. Kwa hiyo mimi naomba tuwakaribishe sana, wala msiwe na wasiwasi. Tunasema haya kwa sababu ya tabia za binadamu, na wote mnajua, na migogoro mingi tuliishiriki hapa, na baadhi yenu wachache sana mmo humu tena, na hatuwezi kuwanyima hiyo fursa kwa sababu ni haki yenu, kwa sababu hiki ni kitu kipya, lakini tunaweka tahadhari hizo ili kulinda pande zote mbili na kuondosha migogoro. Baada ya kusema hayo, karibuni sana. Na baada ya leo nafikiri ndio filimbi inayopigwa sasa. Kesho kazi au leo mchana kazi zinapaswa zianze mara moja kwa spidi hiyo mtakayokuwa mmekubaliana.
Moto ya makontena, na mpaka leo hii kontena bado lipo na bado pia kuna mabango. Hivyo basi tukisema tunasaini mkataba leo hii, na maana tutakuwa tuanze kujenga leo, na stili bado kwetu kuna nini? Kuna changamoto. Sasa ombi langu nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba at least akisha tulale kontena le mabango ndo tusaini mkataba ili tuanze kujenga rasmi. Maana tukisaini leo na maana tunaanza kuhesabia kuanzia lini? Kuanzia hivi sasa. La kwangu likopo ni hilo. Block number C.
Mimi nadhani kuna dokumenti mbili ni sehemu ya mkataba. Kwa mngejaribu kutupatia moja ni ile BOQ ambayo tulijaza, kwa sababu ndicho kitu kinachotufanya tuendelee kukisimamia kwenye ujenzi. Kwa hiyo ni BOQ ni sehemu ya mkataba ambapo hapa haipo. Lakini pia ramani iliyopo ni ramani ambayo ni layout ya vibanda vyote. Kwa hiyo itakiwa pia mtupe na ramani specific ya kibanda kilivyo Kimoja yeye.
Kimoja.
Kwa sababu ramani iliyopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni ramani ambayo ni layout ya uwanja mzima. Lakini ramani inaonyesha kibanda kimoja. Mlango uwe wapi, naenda juu kiasi gani, hapa haipo.
Ina maana kila mmoja anatakiwa awajibike katika hii shughuli. Sasa watu wengine wanapotea na wakati mwingine wanaonyesha kutojali kabisa. Sasa tungekuwa tunaomba kwamba sasa tukishakaa tukakubaliana na viongozi tutakao kuwa tumewachagua. Sasa yale maazimio ambayo tutakuwa tumeazimia, kila mmoja awajibike kuyatekeleza. Asipoyatekeleza sasa, tunaomba sasa halmashauri wakatusimamie.
Itakuja ramani ile iliyokaa kiblock, hiyo ndio tutaambatanisha, lakini BOQ tutaiweka. Na nikasema kuna watu ambao BOQ zao zilizidi makisio ambayo ni makisio ya halmashauri. Tutawahitaji, tutawaita kuturekebishia ili wafiksi amount zao ziwe sawa. Si mliokuwepo, si nilieleza kitu kama hicho? Kwa wale ambao wamechelewa nadhani mmekipata sasa. Kwa hiyo mikataba hatutaitoa leo yote kwa sababu kopi zingine hatujamalizia kutoa. Hususan kuna muhtasari ule wa kikao cha juzi. Kila mkataba ni lazima tuambatanishe, ni sehemu ya mkataba. Kwa hiyo hicho tumekipokea, tutakifanyia kazi.
Mkubaliane gharama zenu, mchangishane, mjenge bloku hiyo. Sisi tutasimamia fundi wetu, hatutasimamia huyu huyu huyu, tutaweza wapi? Hata katika hali ya kawaida anavyo, yani mkisema kila mtu ajenge kivyake, hilo jengo halitakubaliwa kwanza, hatuwezi kulikubali. Ndio maana tunataka tupunguze watu katika block kidogo kidogo, ili mkakae mchague uongozi, mjenge. Mawazo yenu tunayapokea, na mimi najua tukishapunguza mkiwa kidogo kidogo, kuna blocks ambazo block B lazima tuigawanye sehemu mbili au tatu.
Hakuna kinachoathirika kwa sababu milango ilibaki mingi, sisi tunasogeza.
Umeshagawana.
Tulishagawanya vizuri sana. Au bloko nadhani na hii mlishagawanya tayari. Okay. Kwa hiyo hatuwezi kukubali ile kubwa. Sasa hii migogoro ambayo inatokea kidogo kidogo, unajua tukienda site yote itaisha.
Itaisha. Na itaisha hivi mkurugenzi.
Yote itaisha.
Swali la bwana nimelisikia vizuri. Kikao cha juzi tulisema kama unaona hujajipanga, sio lazima ulazimishe. Kwa sasa kwamba yani unategemea ndani ya miezi 6 au mwaka ndio ungepata hela. Sasa hii kitu kina muda, kina nini? Usilazimishe, fursa ziko nyingi mbeleni. Kwa hiyo mimi niombe ulichosema, mwende site mfanye, kama kuna tatizo katikati mjadili, mtuletee mapendekezo, sisi tutadili, na lazima mjue pamoja na kusaini mikataba, lakini tuangalie nature ya kazi. Nature ya kazi yetu ni kwamba ni broko, hakuna kiwanja nani kibanda cha mtu mmoja, ni broko, ndio nature ya kazi. Sasa hapo ndipo nilisema juzi ujipime, kwa kuwa nature ya kazi yenyewe inaonyesha ni broko na lazima tuende pamoja, kwa sababu tunabebana, lazima tuende pamoja. Sasa unaona huo utaratibu huwezi, unajichomoa. Kugangania utakuwa unakabibisha matatizo tu, na ili unachelewesha wenzako.
Na unachelewesha wenzako.
Kwa hiyo mimi naomba muende kwenye bloko, jipangeni, mfanye kama alivyosema mkurugenzi, alafu yale matatizo yanayojitokeza jadilini, tuleteeni hapa, na kuna ka provision tumekaweka kwenye mkataba, umekaweka kale
Ndio.
Kapo. Na kuna hiyo ya miezi 3, baada ya miezi 3 tulisema extension inaweza ikawepo kwa sheria za mikataba. Hayo yote tutakuwa tunayaangalia sisi sote na hakuna litakaloharibika, ili mradi kuwe na nia ya kufanya. Kama huna uwezo kwa sasa, ushauri narudia, ukaona mambo ni magumu, huna uwezo kwenda na wenzako, jichomoe kwenye hili, tutatengeneza fursa nyingine. Tunataka kutangaza viwanja vingine baadaye, maeneo mengine tunavyo viwanja vingine. Na sisi tuna nia njema, mwende mkafanye kazi. Na kwa kuwa tume extend sasa mpaka tarehe 1 ndio mkataba uanze kutekelezwa. Hebu tukubaliane, mjaze mikataba, mrejeshe. Lakini kwenye kipindi hicho sasa, nyinyi wenyewe kwenye block mtakuwa mmegundua kitu, si ndio? Kama kuna mtu hakuwa serious kama tulivyosema juzi, atakuwa ameonekana, na nyinyi mtakuwa mtuletee habari mapema. Mkizificha ni madhara kwenu, si ndio? Mwe wazi. Sisi tunachotaka mkurugenzi, kama mtu hayuko kwenye block na ameshindwa kuendelea, wewe usichukue jukumu la kujenga kiwanja chake bila kutoa taarifa huko. Ni afadhali mkatoa taarifa tukatafuta mbadala, si ndio? Ili kiwanja hicho tufanyeje? Lakini wewe ukijifanya ukijenga peke yako utakuwa unaleta mgogoro usiokuwa wa lazima.